Uzalendo, uzalendo kwanza.
Unajulikana. Wewe unajulikana bwana, usijifiche.
Hapo unanikosea.
Unasikiliza, unajua kuna wachawa wengine ambao wanasema kwamba wanaiponda Simba, ambao wanaonekana kwamba hao ni utopolo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe usijifiche.
Mimi sina mapenzi na timu yoyote Tanzania.
Endelea. Haya. Leo tuna bashasha sana kabisa.
Hongereni bwana. Leo mna bashasha. Ilikuwa ni dakika 90 ya aina gani na nusu fainali ya namna gani?
Unajua, awali ya yote mwandishi, leo furaha katika Tanzania ambaye ana furaha zaidi ya wote sisi ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alitutuma kwamba nataka mwingie fainali na tumemaliza jambo lake, tumefanikiwa. Sasa nampa mjumbe Mama Samia Suluhu Hassan, kama unanisikia mamangu mheshimiwa, kwamba sasa uwe tayari kupokea kombe la Afrika tunakuletea.
Kauli ya kutamba na kujinasibu kwamba Simba inaenda kuleta sasa kombe la Afrika unaitolea wapi?
Mimi katika Afrika hamna timu ya kunizuia, ndio ujauri wangu.
Umekuja kula viazi.
Mimi na viongozi imara na benchi la ufundi imara na wachezaji imara, nimeridhika na nawapa hongera zao.
Wewe si una taa, kaa pembeni huko. Nilikaa katikati unapata taka. Sasa una afu nakaa katikati wewe.
Kutokana na hilo ujeuri huyo mimi nayo kwamba mama sasa kaa tayari tunakuletea.
Sasa natoka kwenye begi sasa nimeweka kichochi.
Na unajua mwandishi, ndoto ya marehemu Rais marehemu Magufuli ilikuwa kwamba kombe la Afrika lije Tanzania, na hiyo ndoto ya marehemu, timu ambayo inaweza ikatimiza ndoto yake ya marehemu ni Simba Sports Club.
Kaa pale kwa beki nyuma.
Hamna timu zaidi ya Simba katika Tanzania ambayo ina uwezo wa kutimiza ndoto ya marehemu. Baada ya kumletea kombe hiyo marehemu, baada ya kumletea kombe mama kumkabidhi, tutaenda kwenye kaburi la marehemu Magufuli tutamkabidhi naye kombe. Ndio nia yetu na dhumuni letu, na imani kwamba mwandishi, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo kombe linakuja Tanzania.
Kombe Simba mnalileta kombe.
Ndio.
Watani zenu Young Africans walikuwa wanatamba kwelikweli baada ya kufika wao fainali na kuvaa medali. Unawaambiaje sasa?
Walicheza na nani? Nikuulize mwandishi, walicheza na nani?
Sasa
Kabla ya kufika fainali walicheza na nani? Wako wapi?
Wameshuka daraja.
Wameshuka daraja. Kwa hiyo timu walizocheza nazo ni mteremko, timu ambazo zimeshuka daraja. Lakini sisi tumecheza na klabu ambazo ni giant katika Afrika. Sisi tumecheza na wanaume wenzetu, ndio tofauti ya wao na sisi. Sisi hatua tulizopita, tumepita hatua za kuzifunga timu kubwa katika Afrika. Ndio maana leo wapo Gombani, sisi tupo kimataifa.
Sawa sawa.
Ndio tofauti ni hiyo.
Sawa sawa. Tumeona Mwalimu Fadlu amevunja rekodi ya robo robo, sasa ameenda nusu. Labda inaweza ikawa ni mwendelezo kwa Simba Sports Club. Sasa tushuhudie kwamba kila wanapokuwa wanapotinga kwenye michuano hii wanaenda sasa hatua hizo kama nusu, wanaenda fainali.
Sisi mwandishi, kihistoria robo fainali kwetu ilikuwa ni kawaida tu miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo kuingia robo ilikuwa kawaida, tulikuwa naitafuta nusu, na Mungu ametujalia tumeingia fainali na tunakuja na kombe. Kwa hiyo mwendelezo wetu ni huo huo, sisi haturudi nyuma.
Performance ya Musa Kama.
Mimi nasema kwamba simzungumzii mchezaji mmoja. Mimi mwandishi nazungumzia timu kwa ujumla. Timu yangu ni imara, wote kwangu ni sawa.
Geuka wewe.
Kikosi chote cha Simba ambacho kimecheza leo na ambao wako nje ya pitch, tuna timu imara kwa ujumla.
Mzee, angalia kamera huko.
Kwa hiyo hatuwezi kumsema huyu mzuri, wote kwangu ni wazuri.
Mwana, mwambie angalie kamera huko.
Mwanzoni mwa msimu Simba ambapo mlikuwa mnatambulisha wachezaji wenu na baadhi ya wachambuzi walimeza kusema Simba hivi sasa katika hatua ya fainali. Unawaambiaje?
Unajua mwandishi.
Kabla wakati tunaanza nilikuambia kuna wachambuzi wachawa ambao wanategemea mpaka kulipiwa kodi za nyumba.
Tunataka sura na kichogo. Oye boya nini? Alafu hiyo taa bobole. Taa gani?
Ni wachawa hao wanaiongelea, wanaisifu na kuibonda
Mbona unapiki pale?
Taa kama la barabarani.
Simba.
Asa Mayunga ana taa yuko juu huku.
Lakini leo Tanzania hata huyu utopolo wanajua kwamba Simba iko kwenye
Anabembea kama bendera ya taifa. Nani huyo?
Huyo
stage gani.
Mayunga huyo. Kafanyaje? Anabembea juu kama
Sasa walikimbia mbuzi, sio?
mwanangu, hiyo taa yako kama dukani huna jiwe la kilo moja.
Tunawaletea ng'ombe sasa. Piga makofi. Na wazee wafupi na warefu wote tunawaletea.
Oya. Dogo. Hiyo taa yako mwanangu kama dukani huna jiwe la kilo moja, ukiweka hilo tu kilo moja tosha unapima mwanangu. Taa kubwa hiyo.
Mimi si mlaumu.
Sasa wewe huoni kama sasa hiyo taa hapo bado kuna beti hapo.
Unajua mwandishi, hamna binadamu anayekosea.
Taa bwana.
Kwa hiyo unajua siku unaweza ukaamka vizuri, siku ukaamka vibaya.
Kama taa kama la daraja la Mfugale.
Kwa hiyo yeye Dua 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 dua.